Mpaka sasa hivi watu wanaamini kwamba hizo deals zote, biashara zako zote ambazo unazozifanya nyuma ya WCB, Wasafi Radio, Wasafi TV, inaonekana wewe ni kama tu mtu ambaye uko pale mbele na huku nyuma kuna watu wanaiaminisha pia, kama vile ilivyokuwa kwa Chibu Perfume, Diamond Karanga na vitu vya namna hiyo, like wewe sio mmiliki 100%, kuna watu huko nyuma.
Yeah. Ah, ah, yeah. Yeah.
Ina ukweli kiasi gani?
Nikwambie kitu bro. Hakunaga biashara kubwa yote duniani ya mtu anayemiliki peke yake. Kubwa yoyote duniani. Nakwambia yani, biashara yote kubwa duniani. Hakosa kuna kampuni ambayo director ni moja tu. Nakupa hiyo kwanza. Hakunaga hapo kampuni zenye maendeleo. Mimi kama mwanamuziki naangalia nafasi yangu kwenye jamii, nataka kuanzisha product hii, nakutana na mtu mwenye field ile product ile, eh bwana, tuna hii na hii. Tunakaa tunakubaliana. Ukula hivi mimi nakula hivi, twenzetu.
Oh yeah.
Shughuli ya biashara kwangu mimi.
Yeah.
Nawaza nataka nifanye. Yaani ndio watu wanafanya hivyo. Unataka kuuza mbao, hauwezi kwenda peke yako. Mimi sina field ya kuuza mbao. Namtafuta mtu anaweza kuuza mbao. Tunakutana, bwana, nataka nifungue mbao. Tukubaliane asilimia zako hizi, asilimia zangu hizi, tupeleke mbao.